Watu wangu, jana nimekesha kwa life ya Captain Sammir na let me tell you, wanaume wengine ni wajinga. Acha niseme watu wengine ni wajinga cause huyo mwanaume ni mjinga. Sasa jana Hannah Benta alireveal mimba yake cause watu hawakuwa wanaamini kuwa this girl she's pregnant, cause guys, vyenye ilikuwa skado yenye ilikuwa, hakuna mtu angeamini kuwa Hannah Benta angembebea Captain Sammir mimba. Vyenye ili happen, hata sometimes mimi nakaa chini na nafikiria Hannah Benta hapo hakufikiria twice, lakini sometimes nasemanga mtu akifanya kitu yeye mwenyewe ndio anajua mbona amefanya hivyo. Kwa hivyo I can't judge her. Na pia maybe yeye mwenyewe anajua ako na uwezo wa kulea ule mtoto, si lazima asaidiwe. Sasa guys, looking back, mnakumbuka skado ya Hannah Benta na Captain Sammir. Captain Sammir alimpendaga Hannah Benta, na akimpenda Hannah Benta alikuwa na mwanamke mwingine alikuwa anaitwa Nancy. Okay? Wote walikuwa Kenya, Nancy na Hannah Benta, lakini Captain Sammir alikuwa majuu. Okay? So ika happen kuwa Captain Sammir alikuwa akuje Kenya, alafu alikuwa sasa na ule mlembo wake sasa wa kwanza anaitwa Nancy. So Captain Sammir akakuwa anaongea na ako na kwa Nancy na anaongea na Hannah Benta. So huyu Nancy alikuanga na birthday. So akakuwa invited na Captain Sammir, of which Nancy hakufurahia. Kwa hivyo Hannah Benta hakuna venye angeenda ile birthday party, cause hiyo birthday ilikuwa ya Nancy na Captain Sammir ni yeye amemwarika. Kwa hivyo na birthday haikuwa yake, so Hannah Benta hakuendanga. So after Captain Sammir kurudi majuu venye alirudi, so akaamua kuweka kwa mtandao wazi kuwa he is in love with Hannah Benta, okay? Na akamwambia Nancy kuwa huyu Hannah Benta sasa atakuwa mke mwenza. Kwa hivyo mtakuwa wangapi? Mtakuwa wawili. Utakuwa we Nancy na Hannah Benta, okay? So Nancy venye alisikia hivyo alikasirika sana. After sometimes ni kama alikuwa amekubali, but after that akakuwa hayuko tena kwa ile game all, hayuko tena interested. So akamwacha. So Hannah Benta wakabaki na Captain Sammir. So kubaki na Captain Sammir, si wakapendana watu wangu, si wakapendana. Wakakuwa wanafanya mambo yao, wana record na wanaeka. Sasa ile time yenye walikosana, Captain Sammir alitoa zile audio na video za Hannah Benta. Na kuambia vituko si kama vituko. Titakugoroka funda. So, hey, that guy huwa ananifurahisha guys. Sijui kama umemuona. Yeah, that guy huwa ananifurahisha sana. Kuna mwanaume mwingine anapeananga story pale. Sasa ndio nimepeana hiyo nini ako kaka nini hapo venye Hannah Benta walikuwa wanafanya na Captain Sammir, like walikuwa wanajirecord wakinyonga and whatever. Na sasa after kukosana akafanya nini? Akatuma hizo video sasa kwa mtandao. Sasa hapo mwisho sasa kama ni that guy mwenye alikuwa anaongeanga kwa TikTok, hapo mwisho sasa angeongea titakogoroka si kama wazimu. Alafu sasa hapo nini anaongeza anasema punda. Anawaita punda. So si kama wazimu, si kama nini, punda. Okay? So akazieka kwa mtandao. Hannah Benta alikuwa anasikika, yani hey, mambo yenye ilikuwa ya aibu. Sitaki kuongea sana, mtoto wangu ako kwa sitting room. So zile video zao wakinyonga yani akazieka kwa mtandao. Yani ilikuwa kitu mbaya, kitu mbaya sana, yani kitu hata inaweza fanya ukatapika. Sasa kutoka hapo Captain Sammir wakakosana kabisa na Hannah Benta. Okay? Kama hawajaonana. So wakakaa, Captain Sammir sasa akapatana na mrembo mwingine msupu sana anaitwa Sabrina. So wakapendananga na Sabrina. Na akafika sasa time ya kukuja Kenya, na venye alifika hapa Kenya akafeel yuko interested kumuona Hannah Benta, that is Captain Sammir. So akamuomba Sabrina amuitie Hannah Benta, anataka tu kumsalimia. So venye Hannah Benta alienda after kupigiwa simu na Nancy, alienda pale na Captain Sammir. Hivyo ndivyo alimuona, na kwa walikuwa tu wapenzi, si wakasameheana.
Na love ikaendelea. So Captain Sammir saa hiyo ako Kenya, kuna wanawake wangapi? Wawili. Wawili. That time ilikuwa mwezi wa tatu, mwezi wa nne hapo this year. Aya, sasa kutoka hapo ndio sasa waka have fun Kenya, tukawaona wanaenda Kisii, wanaenda wapi ya wali have fun mpaka Captain Sammir akaendaga Dubai na Hannah Benta. Sabrina hakuenda 'cause inasemekananga hakuwa na passport, okay? So pale ndipo Hannah Benta alishika mimba, okay? And after kukuwa na fun and whatever, Captain Sammir akarudi majuu. Venye alirudi majuu, Hannah Benta akarudi sasa kwa ile tap tap yake, tap tap the screen. Kwanza alikuwa amesahau hiyo time yote Captain Sammir alikuwa hapa Kenya, alikuwa amesahau cause unajua the guy used to provide with everything, yani alikuwa anampatia pesa, so alikuwa amesahau kabisa tap tap the screen, hizo mambo zote alikuwa amesahau. So Hannah Benta, venye Captain Sammir alirudi, akarudi tu kwa tap tap yake. So ana spend like 5 hours, 8 hours kwa tap tap na hana time ya Captain Sammir. So this guy akasikianga vibaya tena. Hannah Benta akakuwa na giftiwa na maadui ama watu wenye hawampendi Captain Sammir. So this guy akaanza, "Oh, kuna time na mimi, kazi yako ni TikTok usiku na mchana, kazi yako ni kugiftiwa na maadui zangu." So Captain Sammir akakuwa very jealous na akaanza kumtukana Hannah Benta. Sasa hapo ndio uadui ilianza. Watu wakatukanana, sasa wakatukanana, ikakuwa ni kuanikana kila kuchao, ikakuwa tu ni kuanikana, wanaanikana. So ndio Hannah Benta akasema hata mimi sina mimba, akasema hata ako na mimba yangu, aende tu mahali ataenda, lakini mtoto wangu afanye nini? Asijaribu kumguza. But Hannah Benta na yeye akasema kuwa hiyo mimba hana mimba. Captain Sammir akamwambia usijaribu, ufanye mambo yote yenye unaweza taka kufanya, lakini huyu mtoto wangu usijaribu kumguza. And Captain Sammir was 100% sure kuwa Hannah Benta alikuwa na mimba yake, because that time yenye alikuwa huku walipima na wakaona kuwa Hannah Benta alikuwa na mimba na wakachukua mpaka video, kwa hivyo kulikuwa mpaka na evidence. Okay, aya, sasa unasikia sasa akamwambia hivyo, washaanikana, wametukanana, yani imekuwa ni mbaya. Ikafika mpaka mahali Captain Sammir ana wish Hannah Benta akufe, akienda kuzaa akufe. Ikakuwa hivyo. Sasa sijana watu hata hawakuwa wanaamini cause kila mtu anasema, "Ai, we Hannah Benta, kwani wewe uko aje? Mtu amekuita, hamkuwa pamoja, although mlikuwa pamoja, mlikuanga wapenzi." And this guy used to take good care of Hannah Benta for sure. He used to take very very good care of her. Alikuwa amemlentia huko Kilimani na pia alikuanga anampatia pesa, anaenda anafanya shopping. Guys, siku hizi hata sionangi Hannah Benta akifanya shopping kama yenye alikuanga anafanya that time. Alikuanga anaenda anafanya shopping mpaka ya 50K, vitu za kukula. Alikuanga na kila kitu yani. Akanunuliwa ma TV kubwa, sijui 100 inches, akanunuliwa viti, nyumba, kila kitu ikakuwa furnished. Okay? So hiyo time yenye walikuwa in love alimfanyianga mambo mingi sana. So ndio hata hii time yenye wamepatana, I think bado Hannah Benta akakuwa bado ako na roho ya that guy. So aliachua mimba. Ndio saa scandal ikakuja tena, scandal after scandal, ndio sasa hiyo mimba iko revealed. Kila mtu hakuwa anaamini. Imekuwa aje sasa hii tena ni mimba? Kila mtu hakuwa anaamini. Hata ile time yenye walikuwa wanasema Hannah Benta anasema niko na mimba, mara anasema hana, watu hata hawakuwa wanaamini. Hata mimi mwenyewe sikuwa naamini, niliamini jana venye niliona amepost, hivyo ndio niliamini. Hata saa hizi watu wengine until now naona watu bado hawaamini, wanasema kuwa hizo ni zile mimba za kutengeneza, but the real thing ni ati Hannah Benta yuko pregnant. Hiyo ndio, na mimba ni ya Captain Sammir. Sasa namjue hata the other girl Sabrina, mwenye alipigianga Hannah Benta simu aende sasa muone Captain Sammir, hata yeye ako na mimba, lakini sasa haieleweki. Watu wengine wanasema yake ni dogo, ya huyu ni kubwa, nini, mambo mengi sana. But let me tell you, inawezekana ni ya Captain Sammir. Sasa wote watazaa the same time. He, mambo ni mengi, acheni tugoje, wakizaa tu the same time tutajua.
Tutajua wazi kuwa au watoto wote wawili ni wa Captain Sammir. Sasa Captain Sammir even yesterday, jana usiku, hiyo life yake ndio nawaambia watu wangu, kuna watu wabaya. Alikuwa anamuishia Hannah Benta kifo, anasema yani anamchukia, hampendi, azae lakini azae na akufe, hamtaki kabisa kwa maisha yake. And it's very sad guys. Watu wenye mnasema hiyo ni boka, I don't think watu wanaweza fanya boka ya aina hiyo. I don't think, cause it's very sad. It's very very sad. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache, na wapenda sana. See you in the next video. Bye bye. Mkiona mahali kuna udaku pia munitage, pia mi nataka udaku, si kuwaletea tu.